Nikamnyanyua. Hivyo mnyanyua nikachukua ile chocolate nikamwekea. Nikalichukua hivi nikamwekea kisha pale. Kisha akaanza kucheka akaniambia ulipi? Nikamwambia no. Hey guys, good morning. Mambo. You miss me? I missed you. Okay. So, leo ni Monday, ni Jumatatu, and this week has a lot. A lot, a lot. Imani uko hapa na mimi. What? Imani hayuko hapa na mimi. Anyways, so sasa hivi ni almost ni saa 2:30 asubuhi. Nimeshaoga, nimeshajiandaa. Nimeshaandaa pia some of the things ambazo zitaandaliwa leo. Nimemwambia my assistant aje mapema, atakuja hapa, atakuwa hapa by 9. Atoda jana, then I'll be leaving by 9, nitatoka saa 3. And today, the agenda of today, nataka niende nikasuke. Hey, Mani. Sema hi. No. Utaanguka sasa. Nataka niende nikasuke nywele, nizioshe over the weekend. So nataka niende zikasukwe and then nione how will I be feeling. Imani, hebu tulia. Okay. So
Babe.
mi sio babe, mi ni mom.
Mom.
Yes.
Mom.
Yes. Okay. So nataka niende nikasuke. I don't know kama msusi atakuwepo hapo by saa 3. And then by after that niende town. We're getting a new freezer kwa I want to go and check out. Nataka niende niangalie pia kama atakuwa na muda pia niende KRA. But I don't think so. Na kuna vitu I think nitanunua town, lakini the main, yani cha muhimu leo pia ni kusuka. I have to kusuka this hair. Yeah, kwa sababu mnajua nywele yangu ni natural, it will tangle mpaka tutakoma. So yeah, that's the plan for today. Na ninatakiwa by saa 8. Yo, I don't know kama that's possible. By saa 8 niwe nimerudi. By saa 8 niwe hapa, latest labda saa 9 niwe nimerudi nyumbani. Imani anabaki na nadhani anajua kwamba anabaki. Ninapovaa ananiambia bye. Anajua akisema bye kama yani mnaondoka wote. Kwa sababu most of the, yani all the time mtu akiwa anaondoka naye afu yeye anaambiwa aage watu wengine bye, kwa hiyo he knows kwamba bye tunaondoka wote. Kwa hiyo ananiambia kila saa bye bye, kama anajua we are going together, but anabaki. And pia Imani is not feeling well, but I think sitaweza kurudi tena afu tuende hospitali. I think tutaenda hospitali na Imani kesho, tuende pediatrics. He has tonsils, kuna mafua. Na unajua hospitalini, nikiwa naenda hospitalini nafanyaga yani mission ya hospitali iwe hospitali alone, yani sipendagi hospitali iwe mixed na vitu vingine, yani na agenda zingine za siku, because you never know. Sitaki kwenda hapo nianze kurush ama kuwa irritated, sitaki. Nataka nikae nitulie, nisubiri majibu yangu, mavipimo yangu naandikiwa yote yafanyike, na huyu ndugu yangu anayonipelekesha nipelekeshe tu. Tomorrow we'll be going to see daktari kuhusu hizi tonsils zake, kwa sababu he's not eating well. Ananyonya but chakula kama sasa hivi anapenda uji, lakini amekunywa tu vikombe. Imani ananiumiza. Amekunywa tu vikombe na ni vijiko vitatu tu vya uji. Yes, yes.
Mom.
Nini? Nenda basi kwa babe.
Babe.
So amekunywa tu vijiko vitatu vya uji na ananyonya. So I let him just kunyonya sana, although siku hizi hata during the day hanyonyi yani alikuwa hata hanyonyagi during the day, ananyonya sana usiku wakati tunalala. But right now sasa akiwa anaumwa hivi na hataki sasa kula, hali vizuri.
Although kuna maziwa atakunywa, kuna maziwa kwenye fridge atakunywa. Weetabix nowadays he likes Weetabix na maziwa, so he will have that. And yeah, so come along with me in this week's vlog. Sema welcome Imani, waambie watu welcome. Sema welcome. Lakini baby sana vimeno hapo juu tu. Tena hizi juices, my son loves juices. Na hizi ni nzuri nikiwa natoka naye nikibeba because he hates mine on the road. Naona na pili. Let me try. What do you think? It's bad. Is it good? Kaka. Nifunge tu.
Sasa usisimamishe. Usimamishe hivyo.
Hey guys, mambo, good morning. Sasa hivi ni saa 5 ni asubuhi, ndio nimeamka. The others bado wamelala na leo ni Monday. Sijui what's wrong, leo tumeamka wote tuko tired. Ni tired, Imani namuona kama ana, yani kama sielewi, yani amehangaika usiku, mimi mwenyewe nimechoka. Umeona? Yani hata nimeamka, niliamka saa 1 nikanywa chai tu nikarudi, but I was tired. Unaona? Babake pia anaamka hajisikii vizuri. So sasa sijui kama ataenda kazi makini saa 5. Imani akawa analia lia. Jamani, nilikuwa nimechoka mpaka hata Mungu wangu hapana. Yaani I can't. Analialia, yuko kwenye nyonyo, anatoka hivyo. Mimi nilikuwa najisikia vibaya, yaani nilisikia I can't explain. Nikasema eh, na babake alikuwa sebuleni. Nikasema na babake naye ameamka kuanzia mapema alfajiri, alikuwa hajisikii vizuri. Kwa hiyo akaenda kutafuta dawa. Kwa hiyo I was like huyu nitampeleka kwa my neighbor. Nitamfungulia mlango nje kwa my neighbor. Mimi yani kwa sababu I can't. Yani I want to rest. Yani I want to, yani I can't. Yani I can't help him. I was like, no, I can't help you right now. Akawa analia, akaanza kulialia, anajibirikita kibirikita kitandani. Mara akaanza kumuita babake. Akaanza kumuita tu hivyo, babe, babe. Nikamwambia nenda, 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 nenda kwa babe.
Nikamwambia nenda nenda, and then babake kwa amelala, akashuka, nikamfungulia mlango, lakini nikaacha wazi in case nikisikia labda babake hajampa attention, obvious kaanza kulia, akatoka akaenda. Nikasikia kama anamuongelesha hivyo, ana tabia ya kuongelesha vitu vya Kichina uelewi, anamuongelesha babe hivyo, and then mimi nikalala pia deep, tukapitiza mpaka sasa hivi. Sasa hivi saa 5, sasa saa 5 ndo nimeamka nimekuta watoto wamelala, nikasema thank you Jesus, thank you Jesus. Nikamshtua babake in case amesahau kazini, kama vipi, akasema najisikia vibaya, nasubiri kwanza. Anyways, I'm still not feeling well, mpaka nimemwambia my sister sana kuja hapa kwamba asije. Nimemwambia you just don't come cause sijisikii vizuri, my head inauma. And saa ingine tukijisikia hivi na I used to think labda the house is dirty, but no, Friday nimefanya general cleaning, nimefuta kama chumbani, nimefuta mpaka huko juu, umeona, because kwa this past ngapi kuna upepo mkali, kwa hiyo nimefuta vumbi, nimefuta, it's clean, the beddings and kila kitu kimefuliwa, but so I sijui nini ni shida yetu. Jana usiku nimeanika nguo, ndo nataka sasa niende nikazianue. The plan sasa leo, yani this life, imagine I'm not feeling well kabisa, like mpaka nimemwambia my sister not to come, means I'm not feeling well. I didn't want anyone here around, but nataka nikaanue nguo maki kuna upepo, yani kuna upepo, nikaanue nguo and then nije ni shoot content ya my business page. Nataka naonyesha watu vitu jinsi ya kuvipika, and yeah, after that kuna vitu jana nitengeneza kwenye freezer vitoke vyote, yani nipange vitu huku, and then nataka imagine I still want to make vitu viwili. I want to make sambusa, nikuje sambusas and nitengeneze pizzas, hata kama ni usiku, hata kama nina ndoo ya kutengeneza ya kusaga bagi ya mix, yani kunde, which I will do. Nadhani nikishamaliza kutengeneza content nitasaga kwanza kunde, afu I have to go to supermarket. Nataka ninunue cheese na nataka ninunue na manda. You see, cheese na manda. Yo, I still have a lot and I don't, and I pray to God hata kidogo tu zifanikiwe kwenye plan yangu yote hiyo. But right now, kama mnavyoona, naenda kuanua nguo. Guys, I'm tired. I don't know if you can see. I'm so tired. If you're watching this video, support, like. Hivi kweli mtu amechoka hivi? And I'm still producing for you guys. Like, kweli, like tu kweli. Anyways, and don't forget to make a love. Yeah. Emoji ya green. Ya love. Yeah. Anyways, twende zetu huko juu kuanua nguo. Okay, nimetoka kuanua nguo. Mmeona the wind. Sijui what season is this. Kuna upepo and I think no, that's, I think kwa sababu Imani imeanza kama pua imeziba, yani hivyo usiku. Kama tumelala fine, lakini hivyo vitu vyote vimetokea usiku. So I think hata kabla tujalala itabidi sijui saa ngapi niende tena nifutefute tu vumbi, afu nibadilishe mashuka. Na nataka nibadilishe net pia, cause I think ni vumbi. Hata kama tunafunga sasa hivi sijafunga, nimefungua dirisha sijafungua, lakini yani upepo uko sana. Anyways, nimetoka kuosha, nilikuwa naosha vifuniko, nilikuwa naosha vifuniko vyangu. Put flash on. Okay, naona vifuniko vya container zangu za spices ambazo ni chafu.
Saa nyingine container zinachelewa kuisha, especially hizi, yani hivyo zinachelewa kuisha, and then mimi ikiwa michafu inanibother sana, yani inanikera, ina namna inavyoniudhi. Kwa sababu mimi nasubiri spice ikiisha, hata chumvi, kopo la chumvi by the way ni safi na nililo mfuniko wake ni msafi. Unaona? I think niliusafisha jana. Ulikuwa unajua hii kitu inafungua kila sasa, ni unapika kwa katikati, umeshika vizuri, unakanda unga, unajua, and then kwa mifuniko na kwa so I wash, nafutaga mifuniko, nafuta na huko kote. Hivyo. So umeamka. Anyway, so nilikuwa naosha mifuniko yangu and then sasa hivi nataka sasa nikatoa hivyo vitu ambavyo nataka nivifilm niviweke vizuri. By then nataka nioshe na hii kopo ya nanilio. Nilifuta huku nje, although inakaribia kuisha, ni majani ya chai, then nitaliosha lote ndani. Vitu vingine bado ni vingi. And hiki hapa pia nimekiosha. I think nilikuwa naosha na huko, umeona, yani kushikashika ile kama hii ni ya chumvi. Kwa hiyo wakati unakula saa nyingine mtu anashika baba amekuwa na nani ugali and then alama alama. Hii nitaifuta huku pembeni, hata tunaweza tukaongea hapa sasa hivi naifuta. Anyways, so nilikuwa naambia kwa hiyo by the way nilikuwa naongelea kuhusu hiki. Hivi hapa nilinunua viwili, vile vitu vya salt and pepper. And situmii, nilinunua kitambo. Nilinunua kitambo, nilikuwa niko mjamzito wa Imani. Nakumbuka Carrefour nilienda nikavipata. Sasa nilipofika kwa tela kwenye kulipa, eti kwa tela, ni kwa tela kwa keshia kwenye kulipa tayari, you see? Kwa kinakuwa kina look good. Kishafuta. Nilipofika kwa tela kwenye kulipia, nafuta na hii nje. I can't. Yaani hata nikienda kwa, yaani spices zikiwa zinakaa kama uchafu, ya makopo ikiwa machafu hivyo. Yaani I wash my makopo. I wash them zikiisha na nikiona zimeshakuwa chafu, yani zinaniita. I wash them too. You see, now it's clean hata. Maanake mpaka saa ingine usubirie mpaka hiko kitu kiishe, sio leo. Kama mimi naye turmeric inachukua muda sana, hata iliki. Hii chai masala maanake inakuwa nyingi. Alafu sio wanywaji wa chai sana. Maana hii hapa ya cardamom na hizi ni makopo yanabeba vingi, yani makubwa kwa sababu natumia kwa na biashara. Anyways, nilikuwa naambia nini? Iko hapo nilikuwa nimekumbuka leo nilipokipata kwa usiku kilipia. Ilikuwa kina kodi, nilikuwa na mimba. Kikawa hakina koda. Wakaniambia nisubiri hao, sijui ni manager, sijui ni nani. Hey, mimi nilikuwa nasubiri kwa sababu I loved it. I loved them. Umeona? Ni cha salt and pepper. Sasa pepper yenyewe ndugu zangu huku ndani watu wanataka pilipili, mimi napenda pilipili. But sasa huwezi, unajua watu awali hivyo mara huwezi sasa kusema afadhali tu nibaki na chili sauce yangu hivyo. Mambo kwenye chakula nini. Kwa hiyo kopo lingine ambalo linatakiwa liwe la pepper. Pilipili doesn't have pilipili. Jana ndio nikapata wazo niweke toothpick. By then nilikuwa nimekisafisha kwa sababu kwa kina kitu. That's why it's clean, you see? I love this. See? I love this. Nikapata wazo kwamba kiekewe toothpick. Kwa sababu toothpick zilikuwa kwenye kile kope chake. Sijai kumanage kupata a nice nanio, hata kama zipo panda mat basi tu sijai kupata muda kwenda kutafuta. And Imani anazimwaga hata sasa hivi hazikai tena huko, zinakaa jikoni kwa sababu Imani anamwaga. Anyway, I got na hapa si niseme ya kutoa toothpick. See? And I was almost niko, by the way, you see? Imekaa vizuri. You see? Kwa hiyo hiki na hiki. Hiki sasa kina chumvi yenyewe, hiki kina toothpicks. Takuwa again I can take it pale sebuleni. Anyways, and I nakumbuka last time my best friend was here. Nikawa kwa sababu akaniambia, aswa aliniambia nini kuhusu? I don't know. Nikamwambia achukue tu ampelekee kwa sababu I wanted other ones. Nilikuwa nataka zingine. I still want other ones za salt and pepper.
The ceramic ones, nilikuwa nataka hivyo. And nikamwambia kabisa uchukue hizo umpelekee mama mdogo. Umpelekee Sikimani. Umpelekee bibi kijana. Okay? Yeah. Akasahau. Anyways, and now I got a job for them. Anyway, naweza nikampa bibi kijana akachukua iko chengine akaekea na hii toothpick. Nimwambie ekea toothpick. It's a very nice, yani hazimwagiki, hazitoki vibaya nini. Baki najua anasemea chumvi. Yes. Naito. Yes. Sema hi. Sema hi. You're shy. Waimbie head, shoulders, knees and toes. Waambie. Waonyeshe your head. Shika head. Head, yes. Twende. How are you feeling? Hey guys, by the way, I don't know kama nimeshawaambia, but I hope mmeona. I got a new freezer, ninunua freezer jipya and I'm so happy. Kuna order hapa na pack. Ni order ya mteja and okay, tayari nimeshavipanga hapa and rider bado hajafika na nimempigia tangia nilikuwa naanza kupanga. This is vitu anavyotaka and kila kitu ni the same order kama last time. Hizi ni mini pizzas, cinnamon rolls, donuts, these are huku anahitaji pig blankets, lakini to me ni sausage rolls and these are chicken spring rolls. Anataka chicken na beef, so that's nataka sasa nizifunge, nizifunikie. And then nanilio comes with instruction. This everything comes with instruction. And by the rider ananipigia, ngoja nipokee. And hizi hapa ni nimempa tu because hizi ndo nimeziingiza kwenye the new product, kwa hiyo nimempa aonje cause ni returning. Sometimes I do my marketing, I do marketing via my customers wale wanaorudia. Kwa hiyo kama kuna something I'm testing, a recipe I'm testing, I give it to them. It's like a PR. I could have used an influencer, lakini I also use nanilio these food influencers, but I also use my customers. Yeah. I bet my son and also bet this business. It was supposed to be named after him. Okay, kwa sababu ilifunguliwa when Imani was, I started my business when Imani was 3 months. Afu ikafungwa, nikaifunga. This is my journey. I'm not here to teach. I'm here to show you. I swear to God, if I was gonna teach you, I was gonna charge you. Ninge charge. Ningefanya courses, those courses za business na makocha. I have to write the number here and the location and the apartment. Na kuna wengine wanatoa pia house numbers. My neighbor kamchukua Imani haraka. Because carrying this box and money. Gideon, si umeona hiyo, si ushaendaga hapo?
Ah, sienda huko.
Jamani, huyu customer mbona umeshaendaga?
Mimi Android nipiga simu nione kama ilikuwa iko kwingine.
Eh.
Mimi nilikuwa nimeenda hivi.
Angalia hapo sasa hivi unimenishinda ngapi?
Ah, shtuka.
Ehe.
Nataka
Wewe siku hizi naye umekuwa kama kaka yako.
tutumiange farasi sasa. Huko ni Garden City.
Garden City, wewe Garden City 300.
Huko ni Gumba. Huko unasema Ngumba. Ni ngumu.
Ngumu. Lakini Garden City sio 300, Garden City ni 250. Okay. Nataka nisafishe hivi. Kuna vitu nimetoa kwenye freezer na masinia. Yo. Jamani, sinia yangu imenaniwa na nimenunua tu jana. Anyways, well, naosha hivi vyombo. Nataka tuongee kidogo about business. By the way, hivi unajua hizi vlog zangu nimekuja kugundua kwamba I start them bila introducing myself. Anyways, hi guys, if you're new here, my name is Aika and I post I try to post every week. Okay? So, je, niwaambieni something. Unajua in this mambo ya business, kama nilivyowaambieni awali, kama you have been following me, I've never, sijawahi kufanya, I've helped, so help, labda nimetangaza tu business za especially my family members, yeah, and labda brands hivyo, but me being in business sijawahi. And hapa sio kwamba nafundisha, you know, people are used, mtu akiwa online labda kila kitu anafundisha. No, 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 sio kila kitu anakufundisha. Mwingine anashare tu safari yake, and that's how I use my YouTube channel, especially kwenye vlog part. I show you what I want to show you, my daily life hivyo. And watu ambao wamenifollow kuanzia huko kitambo, since nilivyoanza hii nani YouTube, when I was, nilivyomaliza university, nilivyokuwa naishi nyumbani, nilipopata kazi, nilivyohamia Tabora, nilivyokuwa naishi na dadangu, nilivyohamia kwangu, nilivyohamia tena nyumba nyingine, nilivyotolewa mahari. I have vlogged, yani hivyo. When I was working, there are vitu sikushare, but the ones that I wanted to share, I shared. Okay? And that's how I use my platform for. Shared my sister's business, Mziwanda, her family, the kids, and I share my sisters karibia wote in their pregnant journeys, their pregnant delivering hivyo, tukiwa pamoja. I share Christmases, I share. And you know, unajua social media how it can get, but also I'm also doing this for my family, for me, for my kids, for you if you want to be inspired, kwa sababu, yeah, kwa sababu, and we have to understand kwamba life is seasons, ni seasons, they change. Okay? Kama mimi, kama mnakumbuka, it used to be just me in Tabora doing my things, and now I'm here. And ni season pia, especially kwa watu, you, hata when it's hard, the season you are in, you have to remember you prayed for it. Even when I'm having a hard time with Imani, I remember that I prayed for it. I prayed for my son and I'm happy. Anyway, na kuna mtu nilimsikia, sijui nilikuwa nasikia podcast gani tena, nilikuwa na jamaa siku hizi nasikiza podcast za mambo ya biashara. And then akaniambia, akawa anasema kuna kitabu kina about business na human psychology. And I was like, really? Kweli, you have to understand human psychology. You have to. Kwa sababu watu pia they will just, yani wata find a way to naniliring you watu. And I was like, yeah. So, guys, maisha ni season. Sasa kama unaona sasa hivi mimi niko hapa nakazana kuongea na nyinyi kuhusu. Sasa mnataka ni, nakumbuka the time of, yani niongee na nyinyi. Sana sana nitaongea kuhusu business because huko nakipitia. Anyways, and leo nilikuwa namuuliza Baimani, I was talking about tax. Tax. Nikamwambia umesha file tax? By the way, hata sielewi mimi nilivyokuwa kwenye ajira, I think walikuwa wanatufailia. Me, I don't know. Mimi sijai kufile for my tax in Tanzania. I have not. Na Baimani hata kama umeajiriwa hivyo, unatakiwa ufile. Akaniambia no, financial year, sijui financial year inaanza on July. On July kwa hiyo anatakiwa file taxes zake. And I was like, okay, kuna kitu nataka niulize kuhusu tax hivyo. Kwa hiyo nikasema, I will call my boss ambaye he used to be my boss, sasa hivi anafanya kazi TRA. Ni afisa wa TRA. Anyways, nimemaliza hapa kuosha, nika anike vya kuanika. And I was saying hivyo, mtu anaweza kukwambia ama wewe unamwambia creator labda, hey, sijui kama zamani. Guys, season change. Season change. Even what excited me zamani, maybe It's not something that excites me anymore. Umeona, kwa hiyo I'm in that phase of my life right now. Yeah. So I'm done. I'll see you baadaye. Maybe in the mall. Yeah. Acha. Hi. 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 Sema never. Wewe sema never.
10 years ago, Podball was professional football club based in Nairobi, Kenya.
Sema mama amekoma. Nimekoma.
As an organization, we have one goal: reach innovate, and change.
Mwangalie vile. Kajilaza hapo chini na kumbe kajitupa. From the supermarket and hey, Imani leo kaniweza. Kaniweza ndo mwanangu. And I don't know why he has embarrassed me, but I'm not embarrassed. Anyways, that's it. Imani kajibwaga pale katikati ya mall, ndugu zangu, ni imagine kajibwaga kajilaza. Unaona hizo video hizi za watoto wanafanyaga hivyo wazazi wake. It was me today, it was me. And I was not embarrassed. I was like, grabbed him out. Kalibeba lichocolate likubwa. Mimi nikanyamaza tu namwangalia na lichocolate lake. Naomba tu Mungu asiliweke mdomoni, nashukuru Mungu hajaliweka mdomoni. Namwangalia, maana people tuko kwenye line, people are there, they've seen him and he's disturbing everyone. Tumefika mpaka kwa cashier, cashier akachukua vitu vyangu, basket yangu na nilikuwa kuna time cashier aliwaambia watu kama stop kwa sababu mimi nilikuwa na mtoto, akaniona leo mbele. Kwa hivyo everyone is seeing me and Imani is causing a commotion and Imani ananiita, anashout mom, mom. Kwa hivyo everybody is seeing him. And then na chocolate lake lo, this time it's Valentine's, kwa hiyo wamedecorate huko ndani kama ma chocolate wamwaga mwaga, wametengeneza sections, sijui ma bears, ma chocolate, ma wines, you know, it's Valentine. And so he's like, mama, me I'm like, yes, yes. And like, nimefika pale kisha check kila kitu. And then I paid. Kisha si hamuoni huku kama anali kitu, hamuoni kwa huku chini. Kamaliza mimi alivyoniwekea kwenye mfuko vitu vyangu, kaeka begi langu iko hapa, nikachukua ule mfuko, maana najua hapa tunaanza ku nikaeka simu yangu tayari nishalipia, nikavaa huo mfuko, maana mfuko ulikuwa una vitu vingi, nikauvaa tu hapa, nikamnyanyua hivyo mnyanyua, nikachukua ile chocolate nikamwekea, nikalichukua hivi nikamwekea kisha pale, kisha akaanza kucheka, akaniambia ulipi? Nikamwambia no. Na watu huko nyuma wakaanza kucheka, naye akaanza kujitupa sasa, unajua, akaanza mimi wewe nimesha mgrab huko. Tumefika sasa, nikamwachia tu kidogo, nikajua atakimbia, akajitupa chini hapo katikati. Yuko we. Ikabidi nijiweke tena vizuri, mbebe tutoke nje. Anyway, nimetoka nimefika hapa namwambia babake, namwambia hivi, yani ndio hivyo. Hataki kutembea. He doesn't like to walk akiwa huko nje. Lakini anaendaka sana. Mimi no, I don't like. Unless ndo hospitalini. Akiwa babake anaendaga hata shopping na yeye, ndo anaendaga na babake. Unakuta babake analimfuko huku, ana yeye hapa. Mimi nikamwambia mimi I can't, my dear. Anyways, na leo nilikuwa tu namwambia sema toke naye tu, he's bored, amekaa ndani sana. Anyways, obviously nitatoka naye tu. Anyways, so thank you so much for watching this video. I'll see you in the next one. Ciao, babes.